It was so absurd, but I guess it all works out. It's funny how we used to use words like God wish that we knew better. It wasn't meant to be, but I'll never
Halo, habari za jioni. Habari, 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 habari. Najua vijana wa digitali siku hizi mkiambiwa habari za asubuhi, habari za saizi, mtaki kuitikia mpaka mwambie mambo, ndio utasikia poa, au lingine unasikia mpaka uliambia mwanangu nipe gwara. Unajua nini? Vijana wa siku hizi ni wavivu, ni wavivu. Yaani inafikia kiasi kwamba ukipewa kazi na mwalimu haufanyi, ila ukipewa kazi na bebi wako unafanya tena haraka. Mwalimu anakupa kazi, wewe unaishika ile kazi, unaifunika, unasema ah, muda siupo. Sasa wakikutext tu, baby nipigie, hata kama una vocha saa 8 usiku unashangaa dumira limeenda kugonga kwenye duka la jirani. Na shida kidogo, kuna taarifa za msiba nataka vocha. Sasa enzi za mwalimu tulichokuwa tunafanya ni kwamba mwanafunzi akikataa shule anakwenda chini anakula viboko sita. Kilichotokea kule Mbeya, Mbeya, wale wanafunzi walistahili, yule mwanafunzi alistahili kipigo, maana enzi za mwalimu ilikuwa ni zaidi ya pale. Mwanafunzi akikosea kwanza alitakiwa afungwe maisha. Mwanafunzi utamtukanaje mwalimu? Unapotukana fani ya ualimu unaitukana serikali iliyomwajiri. Lakini cha ajabu ni kwamba ile ile serikali ikarudi kuwafukuza walimu. Ah, ya. Unajua sisemi kwa niaba ya mtu, ila walimu sisi tuna mambo yetu. Mwanafunzi akitufanyia saizi tutakuwa hatupigi walimu tupu. Saizi hatupigi. Mwanafunzi akisema oh, mimi we mwalimu mshamba, nasema asante. Nikitoa assignment, nikitoa kazi, nikitoa zoezi exercise, mimi natoka. Umefanya? Ah, sijafanya. Ha, basi ukifanya utampa babako asaishe, mimi sikugusi. Eh? Tena unamwambia kabisa, yani fanya kwa muda wako, fanya kwa muda wako. Ukitaka hata baada ya miaka 20 fanya, ila baada ya hapo ukampe baba yako, bibi yako asaishe, sio mimi. Usimguse, unamwacha. Ukishaondoka hapo, ukiondoka hapo ndugu yangu, baadaye ya pili likija pepa amezunguka buyu. Sasa akizunguka buyu, mimi mwalimu nina shida jamani. Sasa walimu saizi tuna mbinu mpya. Mbinu gani? Mbona mjaniambia mwalimu funga zipu? Hamjaniambia da, hamjaniambia tai. Unajua maadili ya ualimu sio mwalimu leo unaingia darasani umevaa kasuruali kamekubana, kasuruali kamekubana, utafikiri ngozi ya mamba. Maana mamba wanasemaga anajivuaga gamba. Sasa lile gamba wewe ndio umelivaa, yani limekubana, utafikiri ngozi. Unavaa suruali kubwa ili mwanafunzi akiangalia ajifunze. Eh? Suruali unavaa suruali kubwa, shati unavaa la heshima, shati ambalo unaweza ukaweka tai likapendeza, sio unavaa shati mwalimu. Mwalimu unaingia darasani umenyoa kiduku, wengine wanaita kijogo, unashangaa kijogo mwalimu kapitisha. Sasa mwalimu kama huyo tukimshika ni bakora, bakora. Na saizi tunaanza kukagua sasa. Nishaongea na Magufuli, maana kama Mwalimu Nyerere alinitumia akaniita nikampa ushauri. Sasa saizi nimeshaongea na Magufuli na nimemshauri baada ya kutumbua wafanyakazi hewa saizi, yani ikiisha tu mwezi ujao, mjiandae wapenzi hewa, ni kutumbua wapenzi hewa, wapenzi hewa ni kutumbua. Mupo mnajifahamu wapenzi hewa. Mbona unashangaa hata kanakwambia oh, mimi bebi wangu huyu na huyu na huyu na huyu. Ah, sasa wapenzi hewa wamefurahi. Ah, ah. Wewe mbona hamsemi kwamba suruali inashuka?
Unajua ninachomshangaa daktari, huyu daktari leo hii unaenda anasema nikuchome sindano, unamwekea hivi, ukimwekea hivi huyu daktari tundu analiona liko hapa, ila dawa anapitisha huko, anaanzisha tundu lake. Daktari analiona tundu kabisa lipo hapa, badala apitishe dawa hapa, anapitisha huko. Huyu daktari anaanzisha tundu lake jingine. Jamani, enzi za mwalimu huyu ni bakora, tundu unaliona, weka dawa hapo, unaanzisha tundu lingine la nini? Eh? Ah. Unaanzisha tundu jingine la nini? Unaanzisha sio unakaa tu, unaanzisha tundu jingine, tundu jingine, tundu jingine la nini? Sasa huyu daktari, huyu daktari. Unajua nina hasira. Nina hasira na madaktari kwa sababu hawa madaktari kesho na kesho kutwa mgonjwa akifa mbinguni watajibu wao. Mbinguni watajibu.
Aya jamani, msichoke haya maisha, maisha. Kitale nimetoka disi, nimeingia.